Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika somo letu la Kiswahili gredi ya 6. Somo hili tunaangalia methali ambazo zinahusu umoja na ushirikiano. Je, methali hizi ni zipi? Hizi ni methali ambazo huwahimiza watu kufanya kazi kwa pamoja, tuweze kushirikiana ili tuweze kufaulu. Mfano wa kwanza wa methali ya kuhusu umoja na ushirikiano ni kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Kidole kimoja hakivunji chawa. Ushirikiano ni jambo la maana sana katika kufanikisha jambo lolote. Kwa hivyo kidole kimoja pekee hakiwezi kikaivunja ama kikaiua ile chawa. Lazima utaambatanisha ama lazima utaongezea vidole vingine ili viweze kuua ile chawa. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunashirikiana katika jambo. Mfano wa pili, mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Unapotaka kuchinja ng'ombe, lazima kuna ule mkono ambao utaushika kisu, mkono mwingine uweze kushikilia ule ng'ombe ili uweze kumchinja kwa amani. Kwa hivyo methali hii inatufunza kwamba tusiwe watu ambao tunapendelea kufanya mambo tukiwa peke yetu, ama uko peke yako unapendelea kufanya kitu. Kuwa mtu ambaye unashirikiana, shirikiana na wenzako ili uweze kufaulu katika jambo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ukishirikiana na watu wengi, utaweza kutafuta au kutatua, utaweza kutatua matatizo ambayo yanakugumba. Kwa hivyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ukifanya jambo peke yako hautaweza kulifaulu vile ambavyo mungekuwa mmefanya zaidi ya watu wawili ama watatu. Mfano mwingine wa methali, figa moja haliinjiki chungu. Figa moja haliinjiki chungu. Kumbuka figa hushikilia chungu au sufuria. Nayo ndiposa ile sufuria au chungu kiweze kushikiliwa vizuri na chakula kipate kuiva, lazima yawe mafiga matatu. Kwa hivyo ukiekelea figa moja, chungu au sufuria haitaweza kuivisha chakula. Mfano huu unatueleza kuwa lazima uwe na mafiga matatu, kwani manake muwe watu ambao ni wengi ili muweze kutatua au kufanikiwa katika jambo lolote. Mfano wa tano, kofi hazilii ila kwa viganja viwili. Kwani kofi hawezi kalia ukitumia kiganja kimoja, lazima uwe na viganja viwili ili kofi ipate kusikika. Methali hii inatufunza kwamba tuwe watu ambao tunashikamana, tunashirikiana katika jambo lolote ili tuweze kupata manufaa. Ningependa kuwapa zoezi la methali uweze kukamilisha methali hizi mbili. Methali ya kwanza, kidole kimoja, kidole kimoja, kisha uikamilishe. Zoezi la pili, kinga. Kinga ndipo, kinga ndipo. Basi utafanya utafiti wako ili upate kukamilisha methali hii ambayo hatujaweza kuzungumzia katika somo hili.